Wolan, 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 Wolan. Thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Ah, mnanifurahisha guys. Road to 16K subscribers. Anyway, kuna watu wamekuwa wakiniuliza, "Boss mtoto, mbona uongelei vitu vya Kenya? Umekuwa tu ukiongelea Tanzania, Diamond, Rayvanny, Mbosso, Harmonize. Why don't you talk about Kenyans?" Okay. I've chosen something to talk about, yeah. So, about Kenya, kuna hii beef ilikuwa inaendelea hii ya Toxic Lyrikali, sijui na Buruklyn Boyz, yeah, I think ni Buruklyn Boyz. Mmekuwa mkiniuliza, "Boss mtoto, unajua watu wanaitwa Buruklyn Boyz? Unajua mtu anaitwa Toxic Lyrikali?" Yeah, I know them. And in fact I'm a big fan of Kenyan music, Kenyan industry. Nimekuwa nikiipenda sana. Msinione nikiongelea mambo ya Diamond sijui, this is just for subscribers and ni just for views, yeah. But I know them. So hiyo beef mmekuwa mkiniambia, "Hebu iongelee kiasi utuambie wewe uko side gani." Personally mimi napenda ngoma za Wakadinali. Mimi ni Wakadinali Pro Max. Yeah. Hapo Wakadinali, my friend, sasa ukiniambia nichague ndo utaniweza. Juu sasa I don't know who to choose. Naweza chukua Scar Mkadinali, Domani, Siwa, wote wabaya. Yeah. Domani Munga, Siwa Sida, wote ni wabaya. Mwanzo ukisikiza Balalu ndo utajua kila mtu ni mkali pale. Yeah? I'm sorry last time nilikukosea but it will happen again. Huyo ni Domani Munga. Ushaona? Msupa, mbona una haga bigi na hauna ganji umekalia do. Huyo ni Scar Mkadinali. Siwa sikumbuki lines zake but Siwa pia ni mbaya kwa naweza sema kwa zungushie sijui nromboseni kufanya ukuwe mzazi. Hmm? Hatuongei kwanza kama we si bad bitch. Nzungushie ni kufanya ukuwe mzazi. Riswa 4, unaona like Wakadinali ukuwa top notch, yeah. So mimi personally ni Mkadinali. Ukitoka kwa Kadinali mwenye naweza support labda Toxic. Juu Buruklyn Boyz nao sijaijua wanaimba nini. I've never liked nyimbo za Buruklyn Boyz, sijui kina Mr. Right, I don't know. Sijaizipenda. So personally labda nifike kwa Toxic kidogo nisikize Chinje, hmm? Nisikize Sick, nisikize Magnificent, nisikize Mafisadi. Ushaona, mwanzo hiyo Mafisadi inanibamba sana. Anyway, kuna hiyo beef ya Toxic Lyrikali na Buruklyn Boyz. Wewe unadhani nani aliwin? Personally mimi naona Toxic aliwin. Juu Buruklyn Boyz after kuachilia zile trending songs zenye zilishikilia trending for one week, zile mbili waliisha, but Toxic ameachilia ingine juzi tu. Unaona? So Toxic ako top. Alafu kuna hii combination ya Toxic Lyrikali na Dyana Cods. My friend, that combination should be prohibited. Juu wanatoanga bangers. Hmm? Ama Wakadinali na Dyana Cods. Yani whenever Dyana Cods is featured by or is featuring a Wakadinali artist or Toxic Lyrikali, hiyo ngoma hesabu kama trend. Hiyo tayari ni trending song. Of which is good, yeah. It's good to release masterpieces. At least wanashikilia industry ya Kenya, but ile beef ya Buruklyn Boyz na Toxic aliwin. Kuna wengine wanasema si wachokozi Wakadinali. My friend, Wakadinali hawachokozi. Wale watu ni wabaya, wanaweza kuroast na wakakupiga. Hmm? Munga mwenyewe anasema tayari mkutane kwa uwanja mjue nani mwanaume. Guza umbwa ndo ujue mwenyewe. Ushaona? Guza umbwa ndo ujue mwenyewe. So Wakadinali hawachezewi, but for Toxic and wale wengine Toxic amewin. Hiyo combination ya Toxic na Dyana Cods tumeelewana inafaa kuwa abolished. Ah, hiyo combination ni mbaya, wanga bad mzee. Yeah? Anyway guys, nawapenda sana. At least nimeongelea wasanii wengine wenye nasikika sikika kina Mejja hao ndio nasikia wako na wola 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 wola. Sijui? But personally the Kenya industry nadhani imeshikiliwa na hao watatu, Wakadinali, Toxic Lyrikali na hao wengine hata washaenda. So ni Wakadinali na Toxic Lyrikali na Dyana Cods, yeah. Hao.
I don't know if there's another person holding Kenyan music. Otherwise guys, nawapenda. Kwaherini, tukutane kwa next video. Yeah, nawapenda. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Ndio mimi huyo. Hulo.